Taarifa tulionayo ni kwamba tayari Mwamba ameweza kurudisha fomu, lakini kuhusiana na swala la kugombea wenyekiti na sakata pia la nani atakayekuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Chadema, ambapo watu wameshaweza kuandaa makundi mawili, huku Freeman Aikael Mbowe, huku Tundu Antipas Mughwai Lissu. Ndio maana tunasema chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa sasa kipo kwenye upande wa mgogoro, ambapo kila mtu, kila mwanachama na kila mdau amekuwa na upande wake na amekuwa na kiongozi wake ambaye anaamini kabisa kwamba anastahili kubakia. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanasema kabisa kubakia mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa Freeman Aikael Mbowe inastahili kutokana kabisa kwamba amekuwa na udhoefu na amekuwa na ukubwa mzito wa kuweza kuongoza chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa amani, lakini pia na kwa weledi zaidi. Na ndio maana pia kuna baadhi ya watu wengine wanakwambia ni wakati sasa wa Freeman Aikael Mbowe kuachia ngazi na kuachia madaraka na kuwapa wengine, huku watu wengine wanasema pia Tundu Antipas Mughwai Lissu huenda ikawa ni nafasi yake ya kuweza kuleta utawala bora na kuwa kama mwenyekiti mkuu ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini haitoshi, bado kuna watu wanasema kwamba bado ile experience ambayo Lissu alionayo ndani ya chama imekuwa ni ndogo, ukiachana na Freeman Aikael Mbowe ambaye amekuwa na experience kubwa, yani uzoefu na kuwa kama kiongozi zaidi ya miaka 10, hivyo ni rahisi, huwezi kumfananisha na Tundu Antipas Mughwai Lissu. Kwa hiyo tayari ni makundi ambayo wameendelea kujigawanya na kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake. Kwa hiyo bado kuna maswali ambayo mpaka sasa hayana majibu na mwafaka ambao watu wengi wanaotaka kuweza kutarajia, pengine labda ndani ya masaa 48 huenda ikawa ni nafasi pekee kabisa kwa wadau mbalimbali kuweza kupata ule ukweli na uhakika kwamba itakuwaje, vipi kuhusu Tundu Antipas Mughwai Lissu kuweza kuachia ngazi na kuto kugombea kwenye wenyekiti ama ataweza kuendelea na mpango madhubuti wa kuwa mgombea mwenyekiti katika chama cha Demokrasia na Maendeleo, na vipi tena kuhusiana na nani atakayekuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambapo hapo ndo kuna kizaizai, kila mwananchi amekuwa na kiongozi wake. Ndio maana kuna pasenti wanasema Freeman Aikael Mbowe always is the best ndani ya chama cha Chadema, lakini bado watu wanakwambia Lissu kutokana na ushawishi na kupendwa sana na wananchi, basi anaweza akawa yeye ndo the best more than Freeman Aikael Mbowe. Hivyo watu wanataka saa 48 zitoshe kuleta majibu. Wananchi wamekuwa wakihaha sana, kwa sababu siku zinayoyoma, masaa yanaenda, yani kila siku ambavyo inaendelea kwenda tunakaribia kuingia katika uchaguzi ule mkuu wa kitaifa, ambapo sasa chama kinapokosa nguvu, kinapokosa umoja, kinapoendelea kuwa na weakness, kinapoendelea kuwa na migogoro, manake inakuwa ni sehemu kubwa kabisa ya kuweza ku lose power na ku lose kabisa confidential ambayo inaweza kutokea katika sehemu mbalimbali za kiutawala na kiongozi, na hata kwenye upande wa kuhakikisha kwamba na wao wanajiengeji kwenye sakata na swala zima la uchaguzi kwa mwaka 2025. Tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.